Karibu katika channel yetu pendwa Digital Afya. Katika somo la leo tutaenda kujibu swali linalouliza, je, mwanamke mjamzito anaruhusiwa kufanya tendo la ndoa? Lakini kabla sijaendelea zaidi na kujibu swali hili, nilikuwa nakumbusha kama bado hujasubscribe, kubonyeza alama subscribe na kubonyeza alama kengele hapo chini ili tuendelee kupata masomo mengine muhimu kama haya. Sasa swali la leo nitajibu, je, mwanamke mjamzito anaruhusiwa kufanya tendo la ndoa? Natambua kwamba ni wanawake wengi huwa wanajiuliza kutokana na hali ya ujauzito waliokuwa nao, wanahofia kwamba je, akifanya tendo la ndoa mtoto aliyepo tumboni hataweza kuathirika? Sasa jibu ni kwamba mwanamke mjamzito anaruhusiwa kufanya tendo la ndoa, isipokuwa wapenzi ama mama mjamzito na mwenza wake inabidi wajadiliane na kuweza kufikia makubaliano ili wote wanapokwenda kufanya tendo la ndoa waweze kufurahia, lakini pia asiwepo mmoja ambaye anaumia au ambaye haridhiki na ile tendo la ndoa. Kwa hiyo ni issue ya wapenzi, mama mjamzito na mwenza wake kujadiliana, kuangalia namna gani wanaweza kufanya tendo la ndoa bila kuathirika, kwamba mama mjamzito asiathirike na ile tendo la ndoa, kwa maana kama hafurahii ama kuna namna hajihisi comfortable, basi aweze kuwasiliana na mwenza wake. Lakini pia namna gani watakuwa wanalifanya ilo tendo la ndoa, kwa sababu tunafahamu kwamba mama mjamzito anakuwa na kiumbe cha ziada mwilini mwake. Kwa hiyo uzito na saa nyingine pia anaweza kukosa hamu ya kufanya tendo la ndoa. Hivyo ni muhimu kuwasiliana baina ya wapenzi, mama mjamzito na mwenza wake, kwamba ni namna gani watakuwa wanafanya ile tendo la ndoa ili mwisho wa siku wote waweze kufurahia tendo la ndoa. Na mimi utakuwa umeelimika na somo la leo. Nilikuwa nakukumbusha kama bado hujasubscribe, bonyeza alama subscribe, lakini pia bonyeza alama kengele, share na wengine waweze kupata elimu hii. Lakini pia comment hapo chini. Tutafurahi sana kujibu comment zako. Asante.